Kazi tu kuambiwa tunafanya kazi. Tunafanya kazi. Kazi gani tunafanya? Kazi ya health kwanza hakuna. Kazi ya health hakuna hata kidogo upande ya sewage. Ukienda Muslim sio jua zinapasuka. Juzi ndio tulikwenda sisi wenyewe tukuteta mpaka watu wakaja wakatutengenezea. Siwa kila wakati zinapasuka. Ukiingia Muslim mavi yanatoka 50 kule juu Kawangware mpaka huku yanakuja. Ukiona hiyo mtaro iko hapa nafikiri utapelekwa, yote yanateremka hapo. Watu wa hichi kijiji hawana peace. Area ya Muslim yote.
Mifereji ya maji taka ni muhimu zaidi ya uhuru wa kisiasa. Si matamshi yangu, bali yake Mahatma Gandhi mwaka wa 1925. Bila shaka hakuna hata nchi moja ambayo ina uwezo wa kutimiza lengo la 7 la maendeleo ya milenia ambalo linanuia kupunguza nusu ya idadi ya watu wanaoishi bila ya huduma ya maji ya kunywa na kuwa na vyoo mwafaka. Miezi 9 iliyopita, maradhi ya kipindupindu yaliathiri maeneo mengi humu nchini.
Mimi naitwa Abdalla Omari, mwathiriwa wa hiyo cholera. Hiyo sewage inatuharibia, imetuharibia maisha sana sababu kila mtu hasikii vizuri, ni kuhara, kutapika, kuhara, kutapika. Juzi ndugu yangu mkubwa alikuwa mgonjwa, ikafuata mimi nikawa mgonjwa hivyo hivyo. Sasa mama yetu yuko hospitali naye pia amelazwa, shida ni hiyo hiyo cholera.
Kisa kikuu kilihusisha kaunti ya Nairobi ambayo ilirekodi idadi kubwa ya waathiriwa.
Mimi ni mkazi wa hapa hivi Riruta Muslim. Nasikitika sana, mtoto wangu alishikwa na alianza kuharisha juzi. Tumbo ndio ilianza kumuuma, alafu akaanza kuharisha na kutapika. Baada ya siku 3 alikuwa ameisha kabisa, ameisha maji kabisa.
Hospitali ya Mbagathi ilisajili wagonjwa 101 wa ugonjwa huo, huku watu 7 wakiripotiwa kuaga dunia. Jiji kuu la Nairobi linazidi kutokomea katika mabiwi ya takataka ambayo yanapatikana kila mahali vitongojini. Serikali ya kaunti ya Nairobi hulipwa na wakaazi kusafisha jiji hili. Je, wanatekeleza majukumu yao?
Haikai vizuri sana kwa ajili ya uchafu, sewerage inatoboka kila saa. Na mahoteli ziko karibu mingi.
Sasa wewe tu ningependa kujua, uko na wateja?
Niko na wateja wengi sana.
Naam. Sasa katika hali hii unawashughulikiaje?
Tunataka serikali itusaidie.
Hivi ndivyo tunavyoishi humu nchini. Hatuna vyoo. Mara nyingi miundombinu mibovu ya mifereji ya maji taka husababisha magonjwa. Kwa mfano, 30% ya mzigo wa magonjwa nchini Kenya unahusiana na mifereji ya maji chafu. Kipindupindu na homa ya matumbo, kulingana na Wizara ya Afya ya Umma na Mifereji ya Maji Taka, inasema kuwa vifo kama hivyo vingeweza jizuilika na kuwekwa katika kaburi la sahau iwapo tu tungekuwa na vyoo mwafaka na usafi wa mazingira. Hata hivyo, vyoo bado ni vichache mno nchini Kenya, huku vyoo vya shimo vikitumiwa na chini ya 50% ya wakazi wote. Kenya na mataifa mengi ya Afrika Mashariki waliahidi kuongeza matumizi ya fedha katika mifereji ya maji chafu wakati wa mkutano wa maendeleo endelevu wa kimataifa wa mwaka 2002, na pia kuahidi kupunguza idadi ya watu wasiokuwa na miundombinu ya msingi ya mifereji ya maji chafu.
Among the key challenges we face today, most of which are similarly faced, include competing water needs between individuals and sectors, increased requirements to meet competing needs like health, agriculture, and industrialization.
Conflict over the scarce resource also increases. This may be particularly important in the Horn of Africa, where water security has real economic, social, ecological, as well as political value.
Suala hili halijapewa kipaumbele katika bajeti za kitaifa tangu wakati huo. Mifereji na maji chafu ni suala linalodhaniwa kuwa jipya na hatujatoa rasilimali za kutosha katika sekta hiyo. Lakini mambo yanabadilika sasa.
Takwimu za serikali zinaonyesha kuwa mgao wa bajeti kwa ajili ya mifereji na maji chafu nchini Kenya kwa sasa inasimamia katika dola milioni 13 kwa mwaka. Kiasi kidogo mno kwa nchi kuhusu mifereji ya maji machafu. Inakadiriwa kuwa nchi inahitaji dola zipitazo milioni 40 kwa mwaka. Leon Lidigu, makala ya mazingira, QTV.